Zungumza na wanawake ambao wanatutazama hapa. Kwa hiyo tunawapa nyenzo wanawake wajue mwanaume yupi sahihi na yupi sio sahihi kulingana na ambacho utakwenda kutoa elimu hiyo leo. Karibu.
Jambo la kwanza tunahitaji sana kumsaidia mwanamke kwenye mazingira haya, kwa sababu mwanamke ni victim wa kwanza mahusiano yanapoyumba. Anaathirika kwa kiasi kikubwa zaidi. Lakini pia mwanamke kwenye mahusiano anatumia hisia nyingi zaidi kuliko fact. Kwa hiyo anahitaji msaada sana kwenye namna gani ajicontrol, kitu gani afanye. Sio kwamba wanawake hawa watu ambao sio sahihi hawajui au hawaoni, wanaona, lakini anakuwa hayuko sahihi, yani hana uhakika kama hivi ni kweli huyu ndo hanifai ama ni mtu sahihi. Sasa wanawake wenyewe wakikutana ndio wanakuwa wanapeana maelezo kwamba huyu inawezekana hivi ama hivi. So leo tutaangalia kwa uchache watu au wanaume kadhaa ambao pengine sio salama sana kuwa nao kwenye uhusiano. Mwanaume wa kwanza ni mwanaume ambaye sio mcha Mungu, kwa sababu tunatambua kwamba ndoa ni muasisi ni Mungu mwenyewe, ndiye alituumba na akatuwekea mazingira hayo. Kwa hiyo kama mtu hakiri uwepo wa Mungu, sasa manake kuna mengi kwenye ndoa huko ambayo Mungu ameagiza hayataenda kutimia kwa namna yoyote ile, kwa sababu huyo aliyeanzisha yeye haamini kama yupo, na pengine kuna wengine imani zao ziko tofauti sana kuhusu Mungu kwenye miono yao. Na nitazungumza hiki kwa maana ya kuwasaidia watu. Tupo wanaume ambao tunaamini kwamba Mungu yupo, lakini katika miono tofauti kulingana na malezi ama mitazamo ya kidini, si ndio? Na nakupa mfano. Mtu aliye Mkristo anaamini kwamba Mungu yupo na aliye Muislamu anaamini kwamba Mungu yupo, wote kwa pamoja, lakini vision zao kuhusu Mungu kwenye mtazamo wa ndoa tayari ni tofauti. Kwa hiyo automatic binti wa Kiislamu akikaa hivi anavyomtazama mwanaume aliye naye, atazame, je, anauelewa sawa na anavyoelewa yeye kuhusu Mungu kwenye mtazamo wa ndoa ama uhusiano wa kimapenzi? Kama sivyo, ni muhimu sana kujizuia hivyo na kurudi nyuma kwanza, na si kusema mimi nimeshampenda, kwa sababu mapenzi ni mazoea, ni hisia tu za kawaida. Hata mtu ambaye hana jicho moja, hana mguu, ukishampa muda mwingi utajikuta unampenda tayari.
Unamzoea.
Kwa hiyo haina fact yoyote kuhusu kumpenda mtu, lakini je, future yako iko salama? Wewe upo salama? Kwa hiyo hicho kitu nadhani nisiende sana kwenye hayo mambo, lakini tumeelewana, si ndio?
Ndio.
Lakini kitu kingine tunazungumza kuhusu kwenye swala hilo hilo la kumkiri Mungu ni kuhusu mambo ya hasi. Kuna wanaume ambao wanaamini kwenye nguvu za giza. Yaani yeye akianzisha
We, kuna wanaume wanaamini waganga.
yani akianzisha biashara lazima amtafute mzee fulani, akizaa kama mama umejifungua mtoto lazima achukue mtoto akampeleke sio kwa mzee gani huko wapi yani kuna namna fulani ambayo haamini Mungu kabisa, kuna namna yeye anavyojipigania mwenyewe.
Wengine wanaamini Mungu na hizo za giza vyote wanaona vinafanana.
Sasa hapo naam. Sasa kwenye mazingira kama hayo ni lazima mwanamke ashtuke. Unakuta hata wakati tu anakufuatilia tayari amepeleka jina lako kwa huyo mtu wake, sijui nani huko vipi, kwa hakiki kama huyu mtu yuma.
Huyu mtu sa
Sasa unajikuta sasa
Wewe ushapigwa kwenye kioo.
piga unavyopiga.
unakuta kwa ni muhimu sana pia mwanamke katika mazingira hayo kufanya nini? Kurudi nyuma, ujipange upya. Lakini jambo, kuna mambo mengi, kwa sababu unaweza ukaingia kwa sababu wewe unampenda yeye, lakini usalama wa watoto wako hapo baadaye itakuwaje?
Usije ukatolewa kafara wewe sasa.
Mkajikuta mnajiingiza kwenye maagano yasiyoeleweka.
Naam. So hicho ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikasumbua kwa baadaye kwenye imani.
Hapo kwenye upande wa imani, tuendelee.
Hicho ni moja kati ya kitu ambacho kinasumbua sana kwa watu wengi.
Yeah.
Lakini pia kwenye ile eneo la vitu ambavyo pengine si vizuri ni pamoja na mtu ambaye au mwanaume ambaye hajakomaa kihisia. Sisi wanaume kuna vitu ukivifanya hata nyinyi wenyewe mnasema mbona yule kama mwanamke yani. Yaani kuna vitu ambavyo utarajii mwanaume avifanye kihisia, manake tunaamini mwanaume yuko confident, ana uwezo wa kutumia fact kuliko hisia. Sasa kwa mfano mwanaume anafika mahali anakupigia magoti anasema nisipokupata wewe bora hata nife. Mwanaume anaongea hivyo. Sasa huyo mwanaume hapana. Achana naye.
Alafu usikae huko unajisifia kwamba anakupenda.
Hapana, yani ukiona wewe mwanaume wako mwanaume wako Anasema yani nikikukosa wewe bora nife. Hapana.
Kapiga au mchozi unamtoka.
Siri mpaka uje.
Hapana, huyo mwanaume wa hivyo hatuna hiyo sampuli ya wanaume smart.
Lakini sio amesema mwanaume ni vizuri uonyeshe hisia, ulie, ufanye nini? Kwa sababu mnaweka vitu ndani ndio maana mnaruka kwenye magorofa.
Mwanaume anatakiwa kukupata wewe kwa fact, kwa kukushawishi, kwa kukupa hoja za kwamba nikiwa na wewe nitafanya 1 2 3.
Mm. Mhm. Mm.
Nisipokupata wewe nitaathirika 1 2 3. Kwenye mipango yangu na kuona wewe ukiwa unanifaa, lakini nikikukosa nitaingia hasara 1 2 3. Lakini sio kulia na kulalamika na kulaani kabisa na kusema mimi ni bora nife. Hapana. Mwanaume wa namna hiyo inawezekana baadaye akaja kufa kweli na ukabaki mjane. Sio kwamba ni masihara, kwa sababu huyu mtu hisia zake hazipo stable, kwa hiyo anaweza akaja kufa kweli.
Sasa unataka kwenda kuwa mjane?
Lakini pia ndio, lakini pia
Akakuachia kesi huko
This is not
kuna wale wanaume ambao hawawezi kuhimili hisia zao. Ni wale wanaume ambao akipata hasira anaweza akavunja simu yako, akapigisha laptop, akavunja simu, hata gari lako akavunja site milani, kwa sababu tu amekasirika, yani anakuonyesha jinsi gani anajisikia.
Mm.
Sasa mwanaume kama huyu mtakuwa mnaanza upya kila siku.
kabisa, mara dressing table imevunjwa,
Yani manake humu ndani ya nyumba, manake inafika mahali inabidi uanze, ukiona amekasirika unaanza kulinda vitu. Hapa atamaliza.
Ujilindi wewe, si ndio?
Yani sasa kuna siku hataumiza vitu, utafuata wewe.
Atakuumiza wewe, ndio.
Mm.
Lengo lake ni kukutia hasara ili sasa wewe ufeel kwamba na yani anataka kushirikisha maumivu. Sasa mwanaume wa namna hii
Mm.
Shida.
si wa kumwamini sana, na pengine asipewe nafasi kubwa kwako. Lakini pia kuna yule mwanaume ambaye hajakamilika kihisia au hajakomaa, ni yule ambaye kila kitu kwenye maamuzi ambayo unatarajia hapa inabidi aonekane mwanaume, yeye anatumia reference. Labda kwa mfano hata mshauriane kujenga nyumba, lazima apige simu kwa mama kwanza.
Hehe, nilikuwa nasubiri hiyo siku.
Mama, mke wangu tumeshauriana kwamba tujenge nyumba, lakini yeye anasema tujenge Mwanza, na unajua mama, sisi kwetu ni Rukwa.
Mama's boy. Mama, wewe unaonaje?
Mm.
Sasa wewe unashaurije hapa?
Mm.
Mama akisema ndio, nyumba inajengwa.
Mm.
Mama akisema hapana, haijengwi.
Mama akisema hapana.
haijengwi.
Na mama akisema hiyo isijengwe Mwanza iende Rukwa, inaenda Rukwa. Huyo mwanaume wa namna huyo wanaonekana kutoka tu wakiwa kwenye uhusiano tu, unaanza kumuona. Kuna vitu ukimpa mawazo unakuta hiki mama hapendi, hiki mama kasema.
Mm.
Sasa we ni mama, mama, mama na tayari uko above 25, mama where? Manake kuna vitu baadaye hata kwenye ndoa mtapangiwa.
Mm. Mm.
Mwanangu hakikisha ameweka gunia 5 za mahindi. Manake kama mama hajasema hamweki. Sasa huyo mwanaume wa namna hiyo ni hatari. Lakini pia
Na vipi yule ambaye pia ngoja ndoa yake inasimamiwa na baba, yaani kitu kidogo baba.
Wote.
kwa baba kwa baba bado tatizo ni lile lile.
Wote ni hao hao.
Tunataka mwanaume ambaye anajisimamia mwenyewe, sio, umenielewa? Sasa kwa mfano baba anaweza akamwambia vitu, lakini vitu ambavyo kwa sasa haviendani na nyakati za baba, sio, umenielewa?
Mm.
Ikamwathiri yeye pia kwenye uhusiano alionao. Malezi aliyopewa zamani na jinsi anavyokukua sasa hivi inabidi itoshe yeye kujisimamia. Mimi ni mwanaume, baba yangu ana ndoa yake na mimi natafuta ndoa ya kwangu. Baba
Kwa hiyo hapo ni kwani ni kupata ushauri kutoka kwa wazazi si vizuri?
Sasa hapa tunataka tuweke clear kati ya kupewa ushauri na kutegemea maamuzi ya wazazi.
Ndio. Ndio. Mhm. Okay. Sawa.
Kwa hiyo mzazi anaweza akakupa ushauri, lakini tunataka kwenye maamuzi
Ndio.
Wewe ndo uamue.
uamue mwenyewe kwamba baba kanishauri hivi, mjomba kasema hivi, mke wangu mtazamo ni huu, mama yangu kanionya hapa, mimi ninachokitaka ni nini, focus yangu hapa ni wapi, nishike lipi na natarajia nini kwa muda gani.
Mm. Mm.
Ndio.
Kwa hiyo hivi
Lakini hapo ni mimi au mimi na mke wangu, kwa sababu unavyosema kufanya maamuzi, yani ni kama huyu mwanaume inabidi afanye maamuzi yeye, na wakati ukiwa kwenye ndoa mnabidi mfanye mshauri.
ninazungumza hivi katika role ya kwamba mwanaume ni kichwa, ambapo yeye kwa sababu kuna request zinazotoka kwa mke ambazo zinahitaji mwanamume afanye maamuzi.
Mm. Ndio.
Yaani mwanamke mwenyewe tu pia ametulia anasubiri mume ataamuaje.
Anasubiri mume wake afanye maamuzi. Okay.
Kwa kuna vitu ambavyo vitahitaji mjadala mke na mume, mjadili kwa pamoja.
Ndio.
Lakini kuna vitu bado hata mke mwenyewe atasubiri mume afanye nini?
Ndio. Ndio.
Na hata wanawake wengi wamekuwa wakiumizwa sana na mwanaume ambaye wako kwenye uhusiano, lakini yeye mwanamke ndo anaamua vitu vingi, mwanaume haonekani katika maamuzi, mwanamke anajisikia taabu. Sasa wewe ni mwanaume vipi? Basi onekana, nipe hata kauli moja tu kwamba mimi nifanye kitu fulani, huniambii, mimi ndo naamua kila siku. Sasa hiyo inakuwa inamsumbua. Kwa mwanaume ambaye hajakomaa kihisia kwenye hilo eneo sio mzuri. Lakini jambo la mwisho kwenye kihisia ni uwezo wa kuchagua vitu kwa kujisimamia mwenyewe. Kwa mfano, kuna wanaume anaishi kulingana na mikumbo. Unakuta kuna mwanaume kijana ni mzuri tu, alivyoanza kwenda kijiweni anabadilika. Yaani maana yake hawezi kujisimamia. Kwa mfano, kuna vitu vichache. Kwa mfano, akipita kwenye kundi vijana wanaongea, bwana, kwa experience yetu hatuwezi kuoa mwanamke ambaye ana mtoto tayari. Kwa yeye anarudi nyumbani, anafanya kikao chake binafsi. Wale jamaa wale kama maongea hivi, anawasikiliza wale. Sio, umenielewa? Sasa hasimami kwenye fakti ya ubora na thamani ya yule mwanamke aliye naye kwa wakati huo. Ama anaweza akazungumzia kuhusu labda mwanamke kufanya kazi kwa sasa, kwa kipindi kitu tulicho nacho. Anapiga hesabu, mwanamke wake anamuona kabisa ni mpambanaji, inawezekana ni next millionaire, lakini yeye kwa sababu ya mawazo ya watu fulani kwamba mwanamke atakufanya kazi akifanya kazi sio mambo gani gani, na yeye anaamua hivyo kwamba hapana, hakuna kufanya kazi, lakini si kwa zile factor ambazo anaziona kwa mke wake kwamba anaweza ama hawezi. Kwa hiyo huyu si mzuri kabisa. Lakini mwanaume mwingine ambaye hafai ni yule ambaye hajali hatima yako mwanamke, hajali wewe utakomea wapi, anajiwazia yeye tu. Kwa mfano, mwanaume ambaye anahitaji, kwa mfano mpango wake ni kukuzalisha kabla hajakuoa. Yaani ndio anachosema, mimi naona tuzae kwanza alafu ndio tutaenda kwetu. You see the statement? Sasa hatima ya huyu mwanamke iko wapi?
Yaani yeye kajiwaza yeye hapo.
Si umenielewa? Yeye anawaza yeye kwamba nihakikishe kwamba namuoa mwanamke ambaye tayari ana tumbo la uzazi. Si umenielewa? Lakini vipi ukifika kwenu wazazi wamemkataa na tayari ana mtoto wako?
Ushakuandalia kule kibena.
Vipi inafika kule kuna sababu zingine hata sio wazazi, ni nyinyi tu kwa namna mlivyofika mnaona hamwezi kufanya nini? Kuendelea, na tayari mna mtoto.
Kuendelea
What are you going to do? Kwa mwanaume ambaye anatanguliza yeye mwenyewe bila kujali hatima yako ni jambo la hatari sana. Mwanamke urudi nyuma, lakini pia anakuwa ni mtu ambaye anakuzuia harakati za utafutaji na upambanaji. Huyu si mzuri, maanake tupo hilo hilo kwenye eneo la kutokujali hatima yako. Ninakupa mfano. Amekukuta upo mwaka wa tatu, kozi yako inachukua miaka 4 au tufanye 3 degree, uko mwaka wa kwanza ama wa pili, labda unachukua nini, tuseme hata udaktari labda tuseme. Lakini sasa amekukuta pale anakuambia, bwana, mimi future yangu sihitaji mwanamke ambaye ni msomi au ni mtu wa kazi za kuajiriwa. Mwanamke wangu nataka ambaye ni mfanyabiashara. Kwa anakuconvince uachane na masomo, akupe mtaji ukafanye nini?
biashara.
Biashara. Lakini nyinyi hamjaoana,
Tena anakuwezesha kabisa.
ni wapenzi. Si umenielewa? Sasa riski ambayo inakuja kutokea baada ya hatua mnafika, upenzi wenu umefanya nini? Umevunjika. Nyinyi ni wapenzi tu, umevunjika. Shule hujamaliza, biashara amekuondoa, kwa sababu anakuondoka tu, si upenzi tu, anakuacha, unakuwa ex wake tu kawaida. Then hatima yako iko wapi? Hujasoma, biashara huna, umeruzi kila kitu. Maana yake ni lazima uwe careful. Hata kama anasema nakupenda kiasi, kama amekukuta kwenye masomo, komaa na masomo mpaka ufanye nini? Utoboe. Kama amekukuta unafanya biashara, komaa na biashara, usiache hicho kitu unless mmefika hatua ile ambayo unaona kabisa hapa ndoa ile pale. Pengine kuna vitu unaweza ukajaribu kuregulate.
Wapo wengine wasanii wanaambiwa mimi sitaki mwanamke labda mwimbaji, acha kuimba taarabu au acha kuigiza.
Sasa hiyo inabidi mkae chini, kwa sababu tunasema kwamba you can change for someone. You can change for someone, lakini sio kumbadilisha mtu kwa ajili yako. Yaani wewe unaweza ukachagua wewe mwenyewe kwamba nataka nibadilike hiki na hiki kwa ajili ya mtu huyu, lakini si kumlazimisha mtu yule abadilike awe kama wewe unavyotaka. So kama